Kati ya viumbe Mungu alivyoviumba akavipendelea, akavipa uthamani kuliko viumbe vingine vyote ni mwanadamu. Akamwekea utashi, akamwekea na nguvu ya kufanya maamuzi na kufanya uchaguzi ndani yake. Na sio hivyo tu, akampa mamlaka ya kutawala na kufanyaje na kutiisha. Tumepewa upendeleo na Mungu kwa sababu ya namna ya uthamani tulioumbwa. Na sio hivyo tu, Mungu akatufanya kuwa sisi ni sehemu ya familia yake. Yeye awe baba, sisi tuwe nini? Tuwe watoto. Kwa hiyo nafsi zetu zina thamani kubwa sana machoni pa Mungu. Na ndio maana basi hata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mwanadamu wa kwanza katika lugha ya mfano alipoacha kumsikia sauti ya Mungu, akakaidi, akasikia chanzo kingine cha sauti, Shetani Ibilisi. Mungu alipomtoa, maana alimtoa akamtoa katika uwepo wa Mungu kwenye bustani ya Eden. Biblia inasema kwenye mstari wa 22 na 23 na 24, Mwanzo 3, anasema ili asiuendee ule mti wa nini? Wa uzima, akala matunda ya ule mti wa uzima akaishi. Ule mti wa uzima tulijifunza kwamba ndiye Kristo Yesu. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, malaika wa Mungu anamfunulia njozi kwa habari ya Yesu Kristo na kanisa la Bwana Yesu. Kwenye Yohana, Ufunuo wa Yohana 2:7, Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa kwanza hadi wa 3 na mstari wa 16, kwamba ule mti wa uzima ambaye Musa ameuandika kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, ambao alizuia Mungu Adamu asiende kula matunda yake, ule mti wa uzima ni nani? Ni Yesu Kristo. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwamba kila atakayejitakasa na kujiosha na kujisafisha, Mungu ataruhusu aweze kukaribia ule mti wa nini? Wa uzima. Kwa nini Mungu alizuia akaweka makerubi wenye upanga unaowaka moto kuwili wasiweze kuendea ule mti wa uzima? Kwa nini Mungu aliwazuia wanadamu wasimkaribie Yesu Kristo? Kwa sababu wanajua wangemkaribia katika akili zao, katika jitihada zao, kwamba tulimkosea Mungu, lakini katika jitihada zetu tulimfuata Mungu akatusamehe. Mwanadamu angekuwa anafanya ni mchezo wa mazoea, na asingechukulia swala la msamaha, la kusamehewa, la kurehemiwa kwamba ni swala la uzito kwenye maisha yake. Ilibidi Mungu yeye ambaye amekosewa amfuate yule aliyemkosea mwanadamu. Mungu alijishusha katika kiwango cha mwanadamu wa kawaida. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 anasema yeye aliyekuwa sawa na Mungu alifanya mwanadamu wa kawaida kabisa ili kuweza kumkomboa na kumpata mwanadamu mwenye mwili. Mungu ambaye ni roho aliuvaa mwili wa kibinadamu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Aliuvaa mwili wa kibinadamu ili aishi na mwanadamu katika kiwango cha mwanadamu ili aweze kumpata huyo mwanadamu. Uthamani wa mwanadamu ni mkubwa kiasi ambacho Mungu anajaribu kujidhabihu yeye mwenyewe, anamfuata mwanadamu ambaye aliyemkosea. Amezungumza kwenye Yohana sura ya 15, Yohana 15 mstari wa 16, anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyofanyaje? Niliyowachagua. Kwa hiyo kupatanishwa na Mungu au kurehemiwa, kusamehewa na Mungu hakuko katika jitihada za nani? Za mwanadamu. Ni ipo katika neema ya Mungu. Ndio maana Mungu akazuia wasimwendee Kristo ambaye ni mtu wa uzima. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachozungumza? Biblia inazungumza kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasemaje?
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Zipo njia nyingi ambazo Mungu alitumia au anatumia kwa ajili ya kuwafikia watu. Amesoma mtumishi Grace hapo. Katika zama za Agano la Kale, Mungu alisema na baba zao na baba zetu kupitia manabii.
Na hata Mungu alipotaka kuwakomboa, kutenda jambo, kudhihirika kwa watu wake, alimtumia mtu kuweza kuwafikia watu. Ni namna tofauti. Kuna wakati mwingine alitumia namna ya kimalaika, aliwatuma malaika. Lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba kwa sababu ya uthamani wa wanadamu, Mungu anawachagua watu, anawaandaa na kuwateua watu kwa ajili ya watu wake walioko mbele yake, aidha kusema nao, kujifunua kwao au kudhihirika kwenye maisha yao. Biblia imezungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20, wakati Yesu Kristo yupo katika mwili, wanafunzi wa Yesu Kristo wanapewa agizo la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Sio wanafunzi wa mitume wala wa nabii wala wainjilisti wala walimu wala wachungaji. Kuwafanya watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu, wasiokuwa na Mungu, kuwafanya kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo, kwa kuwafundisha habari za nani? Za Yesu Kristo. Yesu Kristo katika huduma yake akiwa katika mwili wa kibinadamu aliwekeza kwa watu wachache 12 ili waweze kuwafikia watu wote duniani. Aliwekeza kwa mitume, kwa wanafunzi wake wachache 12 ili kupitia wale waweze kuwafikia maelfu na mabilioni ya watu duniani. Ndio maana kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 na 20, Mtume Paulo analiandikia kanisa la Waefeso, anawaambia ninyi ambao mna neema ya wokovu tayari, mna kipawa cha neema ya wokovu, ninyi sio wageni, ninyi ni wenyeji wa familia ya mbinguni. Mstari wa 20 anasema mmejengwa juu ya misingi ya kitume na kinabii, na Yesu Kristo ni nani? Ni jiwe kuu la pembeni. Akimaanisha hivi, Yesu Kristo wale aliowekeza kwao wanafunzi wake pamoja na wale ambao ni eyewitness, walioshuhudia, waliokuwa naye, walikula naye, wakatembea naye, pamoja na wale ambao Mungu baada ya Kristo Yesu kupaa, Mungu alikuja kujifunua kwao, Kristo alikuja kufunua kwao, akina Mtume Paulo na wengine na wengine. Kanisa la Yesu Kristo limejengwa kupitia mafundisho ya mitume na manabii, ambayo hayo mafundisho msingi wake ni nani? Ni Kristo Yesu, kama ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo chochote ambacho kinachofundishwa katika kanisa, katika mwili wa Kristo, lazima msingi wake uwe ni nani? Lolote linalofunuliwa na kuelezewa, lazima msingi wake uwe nani? Ni Kristo. Zaidi ya hapo, tutakuwa tunafundisha na kuhubiri kwa hekima za kibinadamu. Paulo anasema, nilipokuja kwenu sikuwahubiria kwa hekima za kibinadamu, niliwahubiria kile ambacho Mungu alichoniambia niwahubirie. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mtu akasimama akazungumza ya kwake na sio ya Mungu, akazungumza mapenzi yake yasiyompa Mungu utukufu. Tumefanywa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, tumefanywa kuwa viongozi mbele ya kundi la watu, sio kumiliki nafsi za watu, ni kuzisimamia nafsi za watu. Biblia imezungumza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28, imesemaje? Imesema na tujitunze na lile kundi ambalo Roho wa Mungu aliyotuweka mbele yetu. Hii ni kundi. Mungu ananiambia hivi, na yoyote yule ambaye anasimamia kanisa, kiongozi yote yule, na tujitunze na lile nini? Lile kundi. Soma, nasemaje?
Jitunzeni nafsi zenu.
Ehe.
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Mpate kufanyaje?
Kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Aliyofanyaje Mungu? Kwa damu yake mwenyewe. Nafsi yako wewe unanisikia, Imenunuliwa na damu ya nani? Yule aliyenunua hiyo nafsi ndiyo anayoimiliki hiyo nafsi. Nafsi yako haimilikiwi na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wamewekwa mbele yako kukutunza na kukulisha ukue kiroho na ukomae kiroho. Wamewekwa mbele yako kukuonya, kukutahadharisha, kukukemea, kukufariji, kukukumbatia na kukutia moyo, sio kukumiliki nafsi yako. Kwa maana hiyo basi, yoyote mwenye kipawa cha neema ya wokovu, yoyote mwenye roho wa Mungu ndani yake, nafsi yake haipasi kuendeshwa wala kushurutishwa na ufalme wote ule wa giza, kuzimu. Yoyote anayejua ameokoka na amenunuliwa kwa agano la damu ya Yesu Kristo, nguvu za giza, ushirikina, uchawi na uganga haumsumbui. Yuko anayemiliki nafsi yako, yuko anayemiliki nafsi yako. Nafsi yako, hata kama majina yako yatatajwa na kunuizwa kwa viapo vyote na kuandikwa kwenye magome ya mti na kwenye miamba ya mawe na kwenye ardhi na kwenye makaratasi, yakikusudia ubaya na uharibifu, hawawezi kufanya chochote kile. Yuko anayemiliki nafsi yako. Jina lake anaitwa nani? Jina lake anaitwa nani?